Karibu sana wageni wote, karibu sana wenyeji wote, na mgeni wetu Hope Wave. Karibu sana Hope. Na Junior anaitwa nani? Tifan. Tifan, hebu wave. Asante sana, karibu Tifan. Hope ni mshiriki wetu wa katikati ya wiki, kwa hivyo ni matunda ya katikati ya wiki. Karibu sana Hope, Mungu akubariki sana. Nilisikia ukisema hujawahi attend kanisa hii, yaani kwa service kabisa, lakini katikati ya wiki tumeshinda na wewe. Mungu apate kuwabariki na watoto, Mungu awabariki sana. Watoto, mnapenda story? Niwapatie story? Haya, kila mtu akunje mikono niseme story. Hello? Na kila mtoto aniangalie. Hapana, angalia mzazi, niangalie. Sasa kulikuwa na mtoto mmoja katika nchi ya mbali. Bwana asifiwe. Na huyu mtoto kaa chini ndio usikie story sasa. Kiti kwa floor. Asante. So kwa hivyo huyu mtoto tunataka kupatia jina huyu mtoto. Tutaita nani? Hebu mtu anipe jina ya huyu mtoto. Tutapatia jina. Ana jina yake lakini ngumu. Nataka unipatie jina, tupatie jina. Alikuwa anaitwa, tupatie nani? Kate. Kate, tumpe jina gani? Tuite Tom. Tuite Tom. Alikuwa anaitwa Tom. Okay? Lakini huyu Tom alikuwa tu na shida moja, kutii wazazi. Mzazi akimwambia Tom, Tom kuja hapa, anafanya aje? Nani anafanyanga hivyo? Kuibisha shetani. Kama unafanyanga hivyo inua mkono. Aha, Kinjo. Mpigie makofi Kinjo. Kinjo ni mwaminifu. Sasa siku moja baba mami alienda kazi, alienda Nairobi ya huko. Sasa baba ikabidi abaki na Tom. Sasa baba alikuwa na shamba karibu reli. So tunajua reli. Sasa tuna baadhi story hiyo tu karibu reli. Sasa so baba alikuwa analima pande ile ndani kidogo. Sasa Tom akawa anacheza cheza na baba. Baba akamwambia, Tom, umesikia? Mnaniangalia? Alifanyaje? Inafanywaje? Nafanya hivyo ama haraka? So kwa hivyo baba akaendelea kulima. Lakini Tom akangoja saa ile baba yake ameangalia chini huko, akaeba akakimbia, akaenda kucheza kwa reli, katikati ya reli. Reli inakaaje? Iko na barabara ngapi? So Tom alikuwa anacheza hapo katikati. Alikuwa anacheza gani? Ile kitu inaitwa nini?
Rope. Skipping rope.
Inaitwa nini?
Skipping rope.
Mnajua hivyo? Hebu semeni nyote haraka.
Skipping rope.
Aka skip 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 skip. Sasa anaruka akiangalia huko kidogo, anapindua anaangalia wapi? Akasikia. Sasa na alikuwa amefunga masikio na ile vitu ya radio. Naona ile naingiza radio ndio nini? Ukiweka hiyo unasikia kitu.
Hapana.
Akaweka hapo sasa earphone. Na anacheza sana, anaimba ile nyimbo. Unaimbaje ukiruka? Ni nyimbo gani?
Blue bird. Blue bird.
Blue Band. Hebu imba.
Blue bird. Bye bye 0 0 by 0 0.
Akapuluband. Akapuluband. Sasa kidogo baba yake akasikia train ikisema nini? Train inatoa honi, inatoa aje? Hebu tuseme hivyo. Na tuseme hiyo si kama ya train. Hebu tutoe kama ya train. Bas. So alipotoa baba yake akapinduka aoni Tom. Kidogo anaona Tom asikii sauti za baba amefanya nini? Amefunga anaimba Blue Band. Blue Band. Inaitwa Blue Band ama nilikuwa blue nini? Hallelujah. So kidogo Honi napiga honi na Tom anacheza anaangalia Kitengela huko. Na train inakuja chuku chuku. Sasa baba yake aita Tom, asikii sauti ya baba na asikii sauti ya train, na train inakuja. Sasa kidogo baba yake akamwangalia akasema akikimbia hatafika. Na train inakuja kasi. Train ikisimama ikikanyangwa brake hapa inasimama Athi River. Si angepita yeye juu. Sasa kidogo bahati mzuri tu saa ile Tom anaruka, anaona baba yake. Anamwambia wewe toka hapo. Na sasa yeye anaanza hata yeye kucheza, anamwambia baba kuja. Baba anafanya hii na yeye anafanya nini? Oh oh. Sasa baba akagundua sasa atauawa hii mtoto. Sasa baba akaanza kulala. Sasa naye akafanya nini? Kakalala chini. Sasa ile analala train ikapita juu. Sasa akastuka anasikia sauti juu yake akalala floor. Bahati mzuri aliona vile baba alifanya. Na alipolala chini ndio train akafanya nini? Ikapita juu. Train ilipotoka Tom akaamuka. Alikuwa cheka na miguu ilikuwa inagongana. Akawa ameogopa sana. Kwa hivyo inatufundisha nini? Tuwe watiifu kwa wazazi. Mzazi akisema usitoke, usifanye nini? Ukisema kaa hapa kwa kiti, ufanye nini? Ukae kwa kiti. You like my story? Semeni yes we do. Do you like my story? Piga makofi basi. Basi. Basi tulieni, next week mkikuja nitawapa tena story nzuri kuliko hiyo. Basi nimewahubiria. Sawa? Sasa kuna kukimbia kimbia, kurukaruka, mkae hivyo mpaka nimalize mahubiri kwa dakika kidogo imebaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi tutulie. Wapendwa, tunapoenda kusoma neno, niko na wakati mzuri. Nataka nijue kwamba niseme ya kwamba tunaye Mungu. Tunaye Mungu ambaye anaishi na sisi si watoto wa kawaida. We are fearfully and wonderfully made. Hiyo ni katika kitabu cha Psalms chapter 139 verse 14. Ndivyo inasema fungu hiyo ya kwamba tumeumbwa kwa njia ya ajabu. Kitu cha pili ni kwamba sisi tuliposaliwa hatukusaliwa kimakosa ama kiajali. Wanaitanga kizungu accidentally. So we are not here accidentally, but we are here because of the plan of God. Tulisaliwa kwa mpango wa Mungu. Tulisaliwa kwa sababu Mungu alipanga tusaliwe. Kitu cha pili ni kwamba hata majina ya tuliyopewa ni Mungu alipanga tuitwe hivyo. Ni yeye alipatia wazazi wetu akili na hekima waanze kutuita majina hayo. Kwa hivyo wapendwa, nataka kusema ya kwamba ikiwa basi sisi ni watoto wa Mungu na tuko kwa mpango wa Mungu, ni kumaanisha basi tunastahili kukaa kwa ndani ya Mungu na mambo yetu kawaida itakuwa sawa. Asubuhi nilitaja ya kwamba tunapokuwa hapa kuna shida ilifanyika mahali hapo nyuma. Kiumbe aliumbwa mbinguni, alikuwa ni jemadari ya jeshi ya malaika, akaanza vita na Mungu, na Mungu akapiga yeye vita mpaka akashindwa, na alipofukuzwa akatupwa hapa dunia hii. Na Mungu akatuonya akisema ya kwamba huyo adui yake aliyefukuza mbinguni yuko na sisi hapa, na akatuambia atatusaidia tushinde vita hiyo. Na condition moja tu peke yake ndio tunaweza shinda vita hiyo, tukae katika nyumba ya Mungu. Tukikaa ndani ya Mungu, yeye atahakikisha kwamba tutashinda vita ya shetani. Nyumba ya Mungu ama ring ya Mungu ndivyo tumekiexpose katika vita, katika hiyo shetani. Ukiambiwa njia fulani ambayo inapita mahali kuna nyoka, upuuse, nini itafanyika? Si utakutana na nyoka na itakuuma. Na mtu akiumwa na nyoka either akufe ama akufe. Either akufe au akufe. Kwa hivyo there are no two ways kama hakuna dawa. So kwa hivyo nasema kwamba tumeonywa kule nje kuna hatari.
Tukae ndani ya neno la Mungu. Namaanisha kwamba tukijiweka katika mpango wa Mungu, hata tukiwa wapi, tuko na Mungu. Tukienda Kisii, tuko na Mungu. Tukienda Eldoret, tuko na Mungu. Tukienda Narok, tuko na huyo Mungu tu. Bora tumekubali aingie katika maisha yetu, atuongoze. Neno la siku ya leo tutatoa katika waraka wa Yohana wa kwanza, chapter 5 verse 12, na tutamalizia verse 15. Tutamalizia 15. Kwa hivyo wapendwa, sisi ni champion, sisi ni champion. Sisi ni victorious katika, victors katika maisha yetu. Sisi ni washindi kwa sababu Mungu ameweka structures yote ambayo inatuonyesha kwamba tutakuwa washindi. Kitu ya kwanza, Yesu alipofukuza shetani, Mungu alipotupa shetani kutoka mbinguni akakuja dunia hii. Baada ya dunia kuumbwa zaidi ya miaka 4000, ndio Yesu alifuata tena hiyo shetani. Akakuja tena hapa chini, akamnyorosha hiyo shetani, akavunja vunja hiyo shetani na akamshinda msalabani. Na ndivyo kabla Yesu kwenda mbinguni alituombea. Bwana asifiwe. Yesu alituombea katika Yohana chapter 17 verse 1 to the end of that chapter. Anatuelezea vile anatuombea. Anatuombea wale wote ambao watakuja kufuata na kuamini yeye.